Mheshimiwa, tutakwenda katika mwendo wa kidiplomasia, na diplomasi hii ipo diplomasi katika masuala ya kusuluhisha, ipo diplomasi katika masuala ya uchumi, iko diplomasi katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo ni leo nipo katika diplomasia katika masuala ya mahusiano mazuri. Mimi niseme kwamba wasiogope, kwa sababu hizi changamoto za kupata supplementary, nikisema supplementary watu wanafahamu, au kudisco, ni Mungu, God willing, kwamba Mungu akipanga wewe unamaliza, my friend, unamaliza vizuri sana. Lakini kama unasema mimi nikifika pale, hapana, njoo na lengo moja. Mimi nilisema nakwenda kwenye chuo cha diplomasia na Mwenyezi Mungu atanijalia nitafaulu na nitapata cheti. Na leo hii nimepata cheti, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo amenipa. Hichi kidogo changu, kuna wengine pia hawajapata, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuongeze
Taifa unakwenda kuanza sasa kulitumikia taifa, umejiandaje na majukumu makubwa zaidi ya kuona kwamba uchumi wa Tanzania unakuwa, kuona kile ambacho unakisomea unakifanya kwa uzuri zaidi?
mahusiano ya kimataifa. Mahusiano ya kimataifa. Mahusiano ya kimataifa sio lazima uajiriwe. Unaposema kwamba uajiriwe katika nyanja fulani, hapana, nakataa. Ni wewe mwenyewe sasa, kama una marafiki nje ya nchi. Ukiwa na marafiki nje ya nchi, wewe kama mwanadiplomasia ambayo unadili na masuala ya kimataifa, ni muda sasa wa kuweza kuencourage, kuweza kuwaleta karibu marafiki zako, kuwapa vile vipaumbele ambavyo wewe unavyo. Unaona, vipaumbele ambavyo wewe unavyo katika nchi yako ya Tanzania, vivutio, wawekeze katika swala gani. Kwa hiyo unapowakaribisha pale, moja kwa moja utakuwa umepromote diplomacy, economic diplomacy katika nchi yako. Unaona? Kwa hiyo wewe kama wewe ambao umemaliza leo, najua sasa hivi wengine watakuwa wanatafakari sasa nataka niajiriwe. Hapana, kuajiriwa ni bahati vile vile kama Mungu amepanga kuajiriwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wewe kama wewe kijana utaitumiaje? Ni kwamba sasa hivi tuanze sasa kuanza kufanya link ya kuweza kuwashawishi watu, kwa sababu dunia siku hizi kama kijiji, kuwashawishi waliokuwa nje kuweza kuja ndani na kuweza kuwekeza katika nyanja zima za kiuchumi na kuweza kupromote diplomacy yetu katika masuala mbalimbali, hasa katika masuala ya kutunza amani. Unaona, amani ya Tanzania, ili amani yetu iendelee kukaa na kubaki pale pale.
Neno kwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kujua kwamba swaiba wake leo hii amefanya jambo kubwa sana, ameongeza kitu katika safari ya maisha yake.
Nampenda Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Ni mwanadiplomasia huyu, naye ni mbobevu sana katika masuala ya kidiplomasia. Kwa hiyo niseme tu kwamba licha ya kukuigiza, lakini bado napenda sana katika kujiendeleza katika masuala kama haya ili kuweza kuijua nchi yangu na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo leo nimeongeza hiki hapa kidogo, basi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nikikaa tena nitafikiria kuongeza chengine cha juu zaidi ya hichi. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba Mheshimiwa, tutakwenda katika mwendo wa kidiplomasia, na diplomasi hii ipo diplomasi katika masuala ya kusuluhisha, ipo diplomasi katika masuala ya uchumi, iko diplomasi katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo ni leo nipo katika diplomasia katika masuala ya mahusiano mazuri, na watu wengi wanafahamu Mzee Jakaya, kwa mahusiano mazuri wewe ndio kwao. Kwa hiyo niseme kwamba leo nimehitimisha hili, nimepata cheti hiki, Mwenyezi Mungu amebariki, na mimi nasema kwamba nipo tayari kuitumikia Tanzania. Asante sana.